Ni tarehe 27 ya mwezi wa tatu, wenyewe tunaita Monday, the Blue Monday imefika hapa, lakini karibu tena kwenye Sports Gear. Mimi naitwa Justa Julius, ambao tunakutana hapa kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa kwa ajili ya kuzungumza ya kimichezo, na sambamba kabisa kwenye kuyazungumza hayo, leo hii nimepata saa nzuri wa kuketi na Ayubu Mgando, mzee wa mafuta, El Chongo Mtumbadi, nikiwa pamoja na Juma Shaban, mzee wa Toronto, majirani. Kwema?
Safi kwema.
Mko poa?
Na jana usiku muulize tulikutana wapi na jirani.
Mlikutana wapi jana?
Mimi umenikuta mitaa yangu ile. Mimi ndio itakuwa nishtuke.
Kumbe mnakuwaga na vikao usiku ambavyo mie mnishirikishi.
Nimekutana naye mtaa.
Nikashtuka kidogo kumuona.
Au yani mlikutana kwa bahati mbaya?
Ndugu yangu alikuwa yupo kwenye mitikasi yake ya majirani
Mimi nilikuwa narejea, lakini yeye
Ulikuwa unarejea?
kutoka kwa jirani.
nimekuta mtaani kwangu.
Yeye ndo alikufuata wewe.
Yeye alikuja mtaani kwangu.
Sasa hapa yeye ndo anatakiwa tuambie alikuwa anatafuta nini.
Na sikuwa peke yangu, tulikuwa wangapi? Tulikuwa watatu.
Tulikuwa watatu, lakini kusudio lilikuwa nini?
Kuja mtaani kwako, sio kutembelea ndugu yangu.
Basi sawa bwana, sisi leo hii tuna gia tatu kali kabisa ambazo tumeziandaa za kuzungumza za kimichezo. Tutakuwa tuna gia za hapa nyumbani, lakini vile vile kule Ulaya na kwenye tutakuja kupita kinagaubaga tukiangalia yale matukio makubwa ya kimichezo ambayo yanaendelea kutokea. Hii ni PMTV na hii ni Sports Gear, na moja kwa moja tunaenda kuipull gia nambari 1. Tunaipull gia ya kwanza leo hii tukiangazia Taifa Stars. Taifa Stars ambao kesho ina kibarua kizito sana cha kukutana na kikosi cha Uganda, ambapo tayari tumeshakutana nao kwenye mchezo wa kwanza na matokeo tukafanikiwa kuondoka na alama tatu na kwa ushindi wa goli 1-0. Simon Msuva akifanya kazi nzuri sana kwa siku ile ya tarehe 24 kule nchini Misri. Lakini kwa kesho sasa, tarehe 28 siku ya Jumanne tunaenda kukutana nao tena Uganda, kikosi kikiongozwa na nahodha wao, mtu ambaye tunamfahamu vizuri sana Kotei. Kwa hiyo lakini tunaangazia zaidi leo hii Stars ambayo imeongezwa wachezaji wake. Kikubwa sasa hivi kila unapopita sasa hivi ni maongezo mapya ya wachezaji ambao wameongezwa kwenye kikosi cha Taifa Stars. Mohamed Hussein Zimbwe Junior pamoja na Shomari Kapombe. Mara ya kwanza wakati hawajaitwa kwenye kikosi kulikuwa kuna mengi sana yamezungumzwa. Kwa nini hawajaitwa? Yaani kwa nini imekuwa hivi? Yaani kocha imekuwaje amewaacha hawa wachezaji ambao wana uzoefu mkubwa na wachezaji ambao ni wazuri wanahitajika kwenye kikosi cha timu ya taifa. Lakini mpaka sasa wameitwa tena, bado wameendelea kuzungumzwa. Okay, ni nini ambacho kocha amekitafuta? Ni nini ambacho kocha amekiona kutoka kwa wachezaji hao mpaka mechi ya kwanza hajawajumuisha na mchezo wa pili ameona kuwajumuisha? Lakini kitu kingine ni namna ya wao kujumuishwa kwenye kikosi cha timu ya taifa. Hakukuwa na taarifa yoyote rasmi kutoka kwa TFF kutuambia kwamba hawa wachezaji wawili wamejumuishwa ndani ya kikosi cha timu ya taifa, isipokuwa alitumika rais wa TFF Wallace Karia akalizungumza ile, na sio alikuwa anatoa taarifa, akalizungumza lile kwa sababu ule mkutano wa waandishi wa habari ulikuwa ni mkutano ambao ulikuwa una dhima yake tofauti. Ilikuwa ni kutangaza kwamba baraza la michezo limenunua tiketi 20,000. Ile ndio ilikuwa dhima yake, lakini Wallace Karia rais akaamua ni nafasi nzuri na yeye kulitumia hiyo kwamba kuiaddress, tumewaongeza Shomari Kapombe pamoja na Shabalala kwenye kikosi cha timu ya taifa. Hii staili ikoje nyinyi kwenu?
Nafikiri tukienda sasa kimaadili na katika upande wa miko ya kikazi na mwingiliano wa kimajukumu, nadhani bado ina changamoto kwa sababu pia kutoka fronti kwa rais wa shirikisho kutangaza kwamba fulani na fulani tumeweza kuwajumuisha katika upande wa kikosi. Kwanza nadhani kuna kitu kimoja kwamba wanatumia nguvu kubwa sana kuweza kutuaminisha kwamba hichi kikosi ambacho kimeweza kuitwa katika upande wa siku za hivi karibuni haikuwa dhumuni lao, lakini mwanzo walikuja na mazungumzo wakasema kwamba hawa wachezaji ambao wameitwa ni 100% kocha ameweza kushiriki katika upande wa uteuzi wa wachezaji, lakini ukiangalia pia bado anaonyesha kuweza kutumia nguvu kubwa, kwa sababu hata mwenyewe katika upande wa mazungumzo yake ukijaribu kuweza kumsikiliza anasema kwamba kumekuwa kuna taharuki, lakini pia kuna maneno mengi ya kwa upande wa watu.
Maneno maneno.
Kwa hiyo unaona kabisa kwamba timu ya taifa ya kwetu ya Tanzania Inaitwa pia kutokana na siasa nyingi za mashabiki na pia siasa nyingi za vyombo vya habari. Kwa hiyo nafikiri kama tutaruhusu sana tuweze kumpa kocha uwanda wake wa kuweza kufanya kazi na yeye mwenyewe pia kuweza kufanya research, kuna possibility tukaanza kutengeneza timu ambayo itakuwa kuwa bora sana, kwa sababu maneno mengi tumekuwa tukisikia pia hata kwa makocha ambao tayari washaweza kupita kwamba kuna namna kocha alikuwa anapangiwa aina ya wachezaji ambao anapaswa kuweza kufanyaje, kuweza kuwaita katika upande wa timu ya taifa. Lakini ukiangalia Mohamed Hussein pamoja na Shomari Kapombe, mwalimu ameweza kuwaona kwa mechi moja tu, ambao nao pia tuliona baadhi ya picha akiwaita na akiweza kuzungumza nao, lakini sidhani kama mechi moja inaweza ikamconvince sana mwalimu kuweza kufanyaje, kuweza kuamini kwamba huu uwezo ambao ameweza kuonyesha.
Akizungumza nao baada ya Simba kumaliza kuwaita. Lakini kama umemsikiliza pia Wallace Karia wakati anazungumza kwenye ile press jana, alikuwa anasema ni kocha ambaye tayari walikuwa na mawasiliano miezi miwili nyuma, yani kabla ya kumkabidhi rasmi na kumtangaza kwa watu kwamba huyu ndo anayekuja kuisimamia timu ya taifa, tayari walikuwa wameshaanza kuwasiliana naye miezi miwili, wanashauriana, kuna mchezaji huyu, kuna mchezaji huyu, kuna mchezaji huyu. Kwa hiyo alikuwa anaifahamu vizuri kikosi na anafahamu vizuri wachezaji. Mpaka kwenye ligi rais amesema alikuwa anakuja kuangalia mechi.
Kuna uwezekano, lakini sina asilimia 100% kwamba kocha amehusika na hichi kikosi ambacho kilichofanyaje kilichoweza zaidi kuweza kuteuliwa, na ndio maana hata wiki iliyopita niliweza kuzungumza mkurugenzi wa michezo ni Oscar Milambo, si ndio? Oscar Milambo anaruhusiwa pia, iwapo kama itatokea timu ya taifa tutamtimua mwalimu, anaruhusiwa kwenda kukaimu kwenye hiyo nafasi, kwa sababu pia sifa yake kubwa pia mwenyewe ni nani? Ni mwalimu. Lakini Oscar kwa nafasi yake alitakiwa kuweza kutangaza kama alivyofanya jana Wallace Karia, au kama sio Wallace Karia basi tungemuona Clifford Ndimbo akiweza kufanyaje, kwa sababu au kocha mwenyewe.
Ndimbo au kocha mwenyewe.
Lakini kutoka front kwa rais wa shirikisho kwangu mimi haina afya katika upande wa soka letu. Lakini katika engo ya kwenda kuongeza nguvu, kuna possibility kwamba Shomari Kapombe pamoja na Mohamed Hussein wanaweza wakaongeza chochote kitu katika upande wa mechi inayofuata, kwa sababu ukiangalia mechi ya kwanza tumecheza na mafullback ambao kiuhalisia si katika upande wa maeneo ya mama. Dickson Job tumemzoea akicheza vizuri katika eneo la katikati, lakini pia Novatus Dismas naye akicheza vizuri katika eneo la kiungo. Kwa hiyo ukiangalia Shomari Kapombe pamoja na Mohamed Hussein, nafikiri pia ni hizi hizi siasa pia ambazo za mashabiki walikuwa wakiongea sana, maji yalikuwa haonekani kwa wingi katika eneo la katikati pale. Kwa hiyo ndio maana umeona kabisa kama kuna haja pia ya kwenda kuwashambulia Uganda tukipitia sana sana katika eneo la pembeni. Kwa hiyo ndio maana unaona wamejaribu kuweza kumuita Mohamed Hussein pamoja na Shomari Kapombe, lakini kwa kutrain hizi siku mbili tatu pia kuna possibility kama wanaweza wakaingia wote katika upande wa kikosi cha kwanza.
Ayubu, naamini kwamba kuongezwa kwa Shomari Kapombe pamoja na Mohamed Hussein inaweza ikawa imeshinikizwa zaidi na maneno ya mashabiki ya sisi wadau wa soka.
Yep, hii inaweza ikawa iko kwenye engo mbili. Kuna engo ambayo mashabiki walivyoongea imepelekea pia hata viongozi wa TFF kuona kwamba no, inabidi tuwaite hawa vijana na wao ndio watakuwa wamemshinikiza kocha, sababu kama kocha ndo angekuwa ameita wale wachezaji, lazima kocha kwenye press angeongea yeye binafsi kwamba nimewaongeza wachezaji wawili kwa sababu in terms of tactics labda kuna moja mbili tatu ambazo wanaweza kaniongezea kitu. Kwa ameongea rais wa shirikisho, that means ni wao binafsi wamekaa chini baada ya kusikia zile fukuto la mashabiki, fukuto la wadau na wapenzi wa soka kwamba kwa nini hawa watu wawili ambao wana experience kubwa hawajaitwa kwenye kikosi. Ndio na wao wakaona hebu tuwaite hawa vijana wawili. Kwa hiyo mimi nafikiri yote hii ni kwa ajili ya kelele za mashabiki.
Lakini mnakumbuka ile siku ambayo mechi ya Simba ilivyoisha dhidi ya Horoya, ile siku zile picha zilizosambaa, video zilizosambaa, kocha akizungumza na Juma pamoja ete Juma tena akizungumza na Shomari Kapombe pamoja na Mohamed Hussein, yani ni kana kwamba kocha mwenyewe alikuwa na kitu ambacho amekiona. Mimi siamini kwamba mtu anaweza akakaa tu akatokea afu akasema nimejisikia vibaya kwa kutomuita Mohamed Hussein pamoja na Shomari kwenye kikosi, kwa basi ngoja tu niende nikazungumze naye.
No, mimi just yani unajua kuna vitu viwili, ndio maana nasema hiyo inaweza ikawa ziko pande zote mbili. It's either kelele za mashabiki na wadau wa soka zimewafanya viongozi wa TFF kuona aibu kwa kile ambacho walikifanya, kwa sababu mimi bado nina uhakika 100% kile kikosi cha kwanza kikutangazwa na kocha Amrouche.
Okay.
Na 100% Adel Amrouche kutangaza kile kikosi.
Sasa kama ni hivyo pia kwa point hiyo ya kwanza unaizungumza, ina maana pia TFF ndo wametaka Mohamed Hussein na pamoja na Shomari wajumuishwe kwenye kikosi, ambao pia bado inakuwa ni makosa kwa sababu kocha yeye ndo anajua ni kwa namna gani.
Ni pendekezo la mwalimu,
Hii Shomari Kapombe na Mohamed Hussein Zimbwe Junior, hili ni pendekezo la mwalimu kwa sababu unakumbuka kwenye game dhidi ya Horoya, baada ya game kuisha, kocha aliwafuata wale wachezaji wawili kwenda kuongea nao baada ya kikosi kuwa kishatajwa.
Okay. Ya game.
Kuna mambo labda aliweza kuongea nao, kwambia okay, labda psychologically mjiandae.
yalifanyika makosa
Yes, naweza nikawaita anytime mkaja kutumika kwenye timu ya taifa. Kwa kocha hawezi kushuka tu jukwaani kwenda kuwafuata wachezaji akawape tu pongezi kwamba mmecheza vizuri, wakati timu inaenda kucheza kwenye game tough kama ile dhidi ya Uganda.
Sawa. Amrouche, Adel Amrouche, ni nini ambacho amekiona kwa Shomari Kapombe pamoja na Zimbwe ambacho hakikuonekana kwenye mechi dhidi ya Uganda ya kwanza ambayo imetukatanisha? Yaani alivyowafuata, ni nini ambacho anakitaka hasa wawili wafanye?
na nadhani kitu cha kwanza inahitaji timu iweze kucheza katika upande wa mechi ya pili ya marudiano, kwa sababu mechi ya kwanza nafikiri alifaulu vitu viwili. Kwanza nidhamu tukiwa na mpira, lakini pia itengeneza nidhamu tukiwa tuna mpira, kwa sababu changamoto inakuwa katika upande wa sehemu moja kwamba timu inapokuwa tayari imeshapokwa mpira, wachezaji mnakuwa katika upande wa situation gani, mna uwezo wa kuhandle ile pressure kwa kiasi gani. Na ndio maana ukiangalia katika upande wa kipindi cha kwanza nafikiri mashambulizi yalikuwa machache sana, kwa sababu ukiangalia Samatta alikuwa na drop sana chini kwa ajili ya kuweza kuchukua mipira na kuweza kuioperate katika upande wa safu ya ushambuliaji. Kwa hiyo kukawa kuna kosa ile balance. Pia hata katika upande wa pembeni Dickson Job alikuwa anacheza muda mwingi akiwa chini sana pamoja na Novat Dismas, lakini katika upande wa kipindi cha pili nadhani mwalimu alienda akawapa maelekezo kwamba sasa katika hizi dakika 45 pia za kipindi cha pili tunaweza tukaanza kufunguka mdogo mdogo pia huku tukiangalia pia na intensity ya wachezaji wa timu pinzani. Kwa hiyo alichokiwini zaidi ni hiyo tu nidhamu pia ya mchezo, lakini katika upande wa mechi ya pili tukiwa nyumbani tunahitaji zaidi kuweza kufanyaje, kuweza kufunguka. Tunafunguka kwa kiasi gani? Timu yetu ya taifa hatuna viungo wengi sana ambao tunaweza tukasema kwamba hawa ni wabunifu. Kwa hiyo tutategemea zaidi kupitia kwa hawa watu wa pembeni, kina Simon Msuva, kina Shomari Kapombe pamoja na kina Mohamed Hussein, kwa sababu hawa ni wazuri sana katika upande wa swala zima la kuattacking. Lakini kuna kitu kimoja pia ambacho kiangalia hata katika upande wa mechi iliyopita Uganda, nao walijaribu kucheza kitu ambacho kwa asilimia kubwa tulionekana kuweza kufanyaje, kuweza kuwawini, lakini wangesema wacheze mpira wao wa physical battle, nafikiri kidogo ingekuwa kuna changamoto. Kwa hiyo tunahitaji zaidi kuweza kufunguka katika upande wa mechi ya pili.
Kunavyokuwa kuna maingizo mapya lazima kuna watu ambao watapisha.
Wataathirika. Mmoja wapo pia Dickson Job pamoja na Novat, lakini pia ukiangalia
Yani okay, ni Dickson Job na Nova wanaweza kaondoka kwenye kikosi kuwapisha Mohamed na Shomari.
kwa
Advantage ya watu wawili hawa ni wachezaji ambao wanaweza kutumika kwenye maeneo mengine tofauti. Kwa mfano Dickson Job anaweza karudi kwenye nafasi ya beki wa kati, Novat akarudi kwenye midfield ya kati, ndio eneo ambalo anacheza, tumekuwa tumemfahamu hapo akicheza kama kiungo wa kukaba. So sioni shida kama atarejea kwenye maeneo yao mama, alafu Shomari Kapombe pamoja na Mohamed Hussein Zimbwe Junior wakarejea pia kwenye kikosi. Hii tactically mwalimu kuna kitu ambacho anakitafuta. Ile mechi ambayo tulicheza ugenini, tulicheza too compact, tulikaba sana ili kuweza kuhakikisha kwamba Uganda wapate nafasi za kuweza kupata magoli kwenye lango letu. Of which tulifanikiwa. Tulitengeneza nafasi moja clear cut chance ambayo imezaa goli. Huo ndo mpango mkakati ambao mwalimu Adel Amrouche alikuwa ameenda nao ugenini. Unapocheza nyumbani approach inabidi iwe tofauti. Of course yes, tutawaheshimu Waganda. Na tutawaheshimu wapi? Sana sana lile eneo la katikati ya uwanja kwenye midfield ndipo sehemu ambayo itatengeneza balance sahihi kwenye kushambulia na kujilinda. Why kama Mohamed Hussein pamoja na Shomari Kapombe atatumika? Kwa nini tunasema hapa katikati ndo eneo ambalo la muhimu sana? Kwa sababu kutakuwa na viungo watatu katikati. It's either Himid Mao, Mzamiru pamoja na Mudathir. Labda hawa watakuwa wanacheza katikati kwenye ile triangle ya midfielders. Huyu mmoja atakuwa anaingia ndani. Yaani tunamzungumzia kama Mudathir, I mean Himid akiwa anacheza chini. Yeye atakuwa anarudi ndani kuongezeka kama beki wa kati watatu. Alafu hao wengine watakuwa wanaenda wide endapo hawa mabeki wa pembeni watakuwa wameenda kuongezeka kushambulia ili kuweza kuongeza idadi ya watu kwenye lango la timu ya taifa ya Uganda. Endapo kama Mohamed Hussein Zimbwe ata overlap kupitia kulia ama ata underlap kupitia upande wa kushoto, alafu Shomari Kapombe aka overlap ama aka underlap kupitia upande wa kulia, ina maana utamlazimisha Mbwana Samatta na Simon Msuva Yaani mikimbio yao yote iwe ndani, waingie ndani. Kwa hiyo wakiingia ndani, hao wakienda kuwa kama mawinga itakuwa ina faida kwa sababu kutakuwa ina idadi kubwa ya watu kwenye boksi la timu ya taifa ya Uganda. Kwa sababu hii ni mechi ambayo tunahitaji kushinda. Ile ilikuwa ni muhimu sana, lakini hii ni muhimu zaidi.
Yeah.
Kama tutashinda, at least yale matumaini ya kufuzu kwenda AFCON yatakuwa yamefufuka kwa kiasi kikubwa sana.
Yamefufuka upya.
Kwa hiyo hii ni mechi ambayo inabidi iende na mpango mkakati mkubwa kwenye kuwashambulia. At the same time tunahakikisha kwamba tuko tayari kuzuia moments zozote za counter attack kuja kushambuliwa sisi. Ndio maana nasema eneo la katikati ya uwanja ndio litakuwa muhimu sana, kati ya Himid, Mzamir pamoja na Mudathir. Kama ataanza, it's either Faisal, yoyote atakayeanza kwenye midfield, basi hilo ndo ambalo eneo ambalo Adel Amrouche atakuwa analitilia mkazo, kwa sababu hapa ndio kutakuwa na watu ambao watakava zile space za wide endapo Kapombe na Shabalala atakuwa ameondoka.
Okay.
Hawa ndio watu ambao watarudi chini kuja kuongeza idadi kubwa ya watu kwenye safu ya ulinzi ili kuhakikisha kwamba washambuliaji wa Uganda hawapati nafasi yoyote ya kufunga goli.
Okay.
Mi huwa naamini kwenye kitu kimoja, kikosi cha ushindi waga hakibadiliki muda mwingi, lakini kama kutakuwa kuna mabadiliko nadhani yatakuwa ni machache sana. Ukitizama mchezo uliopita nafikiri Abdul Suleiman Sopu alienda akaongeza kitu bora sana katika upande wa safu ya ushambuliaji. Alienda akaongeza kasi, lakini pia katika upande wa swala zima la hali ya kujiamini. Lakini tuna bahati mbaya kitu kimoja, hatuna watu ambao wanaweza wakastiki muda mwingi katika upande wa boksi. Unajua Samatta ni mzuri sana, lakini hata yeye mwenyewe nadhani katika vitu ambavyo anaenjoy mara nyingi akicheza naye akitokea pembeni. Kwa hiyo hii nayo inakuwa ina changamoto katika upande wa eneo la boksi, lakini kwa kuwatumia Samatta na Msuva huku pembeni wakaweza kutanuka baadhi ya wachezaji, nafikiri inawezekana ikawa ni advantage katika upande wa kikosi chetu. Lakini umezungumzia maingizo ya wachezaji kama kina Mohamed Hussein pamoja na Shomari, lakini kutaenda kwenda kuathiri kama wanaweza wakaingia moja kwa moja, kwa sababu kwa kiwango ambacho ameenda kukionyesha mchezaji kama Ibrahim Bacca pamoja na Bakari Nondo, sidhani kama kocha anaweza moja kwa moja akariski amchezeshe Ibrahim Bacca pamoja na Dickson Job. Lazima tu aweze kwanza na nani? Na Bakari Nondo Mwamnyeto. Kwa hiyo kuna namna moja ama nyingine zinaonekana nafasi za watu zikaenda kufanyaje kwenda kuathirika zaidi.
Okay.
Lakini kwa upande wa Fei kama tulivyozungumza mechi iliyopita, kiukweli bado anahitaji zaidi match fitness, lakini pia anahitaji mwenyewe pia hali zaidi ya kufanyaje ya kuweza kujiamini.
Sawa. Okay. Mpaka sasa hivi tunavyozungumza Tanzania kwenye kundi F ambalo tupo ipo nafasi ya pili. Tunaendelea vizuri. Ingawa nafasi ya kwanza ipo Algeria mwenye alama zake 9 kwenye michezo mitatu aliyocheza, amejikusanyia alama kwenye michezo yote mitatu. Nafasi ya pili ni Tanzania ambao tuna alama 4. Tuna alama 4 kwa mchezo wa kwanza tulitoa sare na mchezo wa pili tukapata ushindi kwa Uganda. Nafasi ya tatu ni Niger ambaye yuko na alama 2 kwenye michezo mitatu aliyocheza pia, lakini Uganda ni nafasi ya 4 ya mwisho akiwa na alama 1 kwenye michezo mitatu aliyocheza. Endapo kesho tutaondoka na matokeo, tukiondoka na alama 3 ina maana tunakuwa tumefikisha alama 7 kwenye kundi na tukiwa na nafasi ya pili.
Sisi tunatakiwa tudili na hizi timu mbili hizi, kwa sababu
Uganda tumalizane naye
Uganda na Niger.
Uganda na
vizuri pamoja na Niger.
Afu advantage ni kwamba mechi zote zinachezwa nyumbani. Niger wanatufuata, Uganda wanatufuata.
Uganda nao wanatufuata.
Kwa hiyo tukimalizana na Uganda kesho tunambakisha tu Niger.
Kwa hiyo
Akija hapa Niger asitoke.
Yeah.
Sisi hata tukifungwa na Algeria.
Hakuna baya.
tunajua pia.
Ai, hilo ni swala la muda tu.
Nakumbuka mechi ya mwisho
Nigeria ukienda kule kwao.
mechi ya mwisho nakumbuka ile mechi ilienda ikabadilisha mambo mengi sana. Tulibadili kapteni, tukabadili kocha, kwa hiyo hatutaki turudi huko, na nadhani sasa hivi tuna quality pia wachezaji ambao wanaweza zaidi kwenda kupambana katika upande wa sehemu yoyote, lakini hata approaching ya mwalimu nadhani Amrouche ni aina ya walimu ambao kwanza wana confidence, lakini pia wanaamini zaidi kwenye ushindi.
Ndugu. Yeah. Sawa, tumalizie uondo. Tunayo kesho pia ya kuijadili mchezo huu kiundani kabisa, ni Taifa Stars pamoja na Uganda, lakini usisahau kwamba PMTV tumekuja na promotion kubwa kabisa ya kutabiri na ushindi. Washindi watatu wa kwanza watakaotabiri kwa usahihi matokeo ya mchezo wa kesho watajishindia kitita cha shilingi 100,000. Sio 100,000 mnagawana, kila mtu mmoja, kuanzia mtu wa kwanza, wa pili na watatu Wanaondoka na shilingi 100,000 moja, na maana kuna 300,000.
Kwa watu watatu.
Lakini kwa wale wengine wote waliosalia alafu watatabiri kwa usahihi, hao pia watajishindia shilingi 5,000 ambazo zitawekwa kwenye akaunti zao za PMBet. Sasa hivi endelea kusubscribe PMTV, endelea kuifollow PMTV Instagram, lakini vile vile endelea kujisajili PMBet kama bado hujafanya hivyo. Pitia kwenye page yetu ya Instagram, kuna maelekezo yote kwa uzuri pale yamewekwa, vigezo na masharti kuzingatiwa. Na moja kwa moja tuna pull kwenye gia nambari 2. Tuna pull gia nambari 2 leo hii tukiangazia EPL. Tunaiangalia Tottenham Hotspur ambayo sasa hivi ipo nafasi ya 4 kwenye msimamo wa EPL. Antonio Conte tunasema bye bye.
Ciao.
Amebwaga manyanga. Yaani pande zote mbili kama wenyewe wanavyoita ni mutual agreement. Wamefikia makubaliano ya kila mmoja aseme bwana, tupiane mkono wa kwaheri, wewe endelea na ulipo unapoangalia maisha yako mengine. Lakini hili lilionekana kuja. Yaani ilikuwa ni swala la muda tu, watu tunalisubiri tu litokee, litatokea lini, ni nini na itatokea kwa namna gani. Lakini Antonio Conte si mali tena ya Spurs, si mwalimu tena ambaye anaendelea kuwasimamia kina Richarlison, kina Harry Kane, hayupo huko tena. Tottenham kama Tottenham au tuseme Conte kama Conte, ni nini ambacho amekifaidisha hasa Spurs kwa muda ambao amekuwepo kwenye kikosi kile? Ana jumla ya michezo 73 tangu aingie kwenye kikosi cha Spurs ameshinda michezo 41, amedraw 12 na amefungwa michezo 23.
To honest, kama mshabiki wa Spurs, yani unajua kuna vitu fulani ambavyo vikifanyika vinakuwa viko nje ya utaratibu. Kwa mfano kuna kamari nyingi ambazo baadhi ya vilabu wameenda zaidi kwenda kupitia United. Nadhani katika vitu ambavyo havikuwa sahihi pia kuwa na Jose Mourinho kutokana na aina ya falsafa yao, lakini hata kwa upande wa Spurs nao kuwa na Jose Mourinho baadaye akaondoka akaja Antonio Conte, nafikiri pia nao walikuwa ni nje ya falsafa ya Spurs. Nadhani muhimili mzuri alikuwa ni kocha Mauricio Pochettino kwa sababu kwanza klabu ilimwamini na pia walimpa muda mrefu, lakini alitembelea falsafa za Spurs kwa sababu Spurs ni aina ya timu ambazo kwanza lazima kwanza tucheze mpira mzuri na watu wa enjoy, lakini pia kutengeneza safu bora pia ushambuliaji, na ndio maana katika misimu ya hivi karibuni Spurs ilikuwa inaonekana miongoni mwa timu ambazo zinafunga magoli mengi sana. Ni Spurs ambayo ilikuwa inatoa pia matop scorer kwa kiasi kikubwa, lakini kuingia kwa kocha Jose Mourinho pamoja na Antonio Conte nafikiri kulienda zaidi kwenda kutengeneza mabadiliko ambayo hayakuwa mazuri. Kwa hiyo mwisho wa siku nadhani ilikuwa ni swala la muda tu kuweza kuangalia kwamba namna gani ambavyo Spurs wanaweza wakakaa na Antonio Conte kuweza kufanyaje, kuweza kuvunja mkataba. Nadhani katikati ya msimu kulikuwa kuna maongezi mazuri, kulikuwa kuna possibility ya Conte kuweza kuongezewa pia mkataba mpya, lakini kutokana na mwenendo pamoja na hali jinsi ilivyo katika upande wa kikosi, nadhani wameona kabisa si vyema kuweza kuendelea na nani na kocha Antonio Conte, kwa sababu kaikuta Spurs ambayo ilikuwa inagombania kuweza kufika katika upande wa hatua za finali, hatua za nusu finali katika upande wa Champions League, lakini mwisho wa siku ameshindwa zaidi, na ndo makocha pekee ambao pia ukimtoa Mauricio Pochettino ambao amespendi pesa kubwa katika upande wa soko la usajili. Kwa hiyo ilikuwa ni yeye tu na mifumo yake na kuweza kuangalia namna gani ambavyo anaweza kufanyaje kuweza kufanya vizuri akiwa na hichi kikosi. Lakini kuna kitu kimoja ambacho mara nyingi ambacho huwa anachokiona, kocha ukishaanza kuwa na migogoro na wachezaji hauwezi ukawa na maisha marefu katika upande wa klabu. The same tuliona katika upande wa kikosi cha Chelsea, Jose Mourinho naye alikuja akaondoka, akawa anasema kina David Luiz kwamba amekuwa ni virusi katika upande wa timu, lakini mwisho wa siku aliondoka Jose Mourinho. Lakini pia hata katika upande wa kikosi cha Chelsea, Antonio Conte naye hakuondoka katika upande wa mazungumzo mazuri katika upande pamoja na wachezaji, lakini pia hata katika upande wa bosi wake. Kwa hiyo ukiangalia, ukianza kuona mpira umehama miguuni na ukahamia mdomoni, kuna possibility kubwa tunaweza kuihesabia kari yako inaenda wapi, inaenda zaidi ukingoni.
Hivi ni nani aliyepoteza hapa? Ni Spurs ndio imepoteza kwa Conte kuondoka au Conte yeye ndio amepoteza kwa kuondoka Spurs?
Spurs wamepoteza kwa kuondoka Antonio Conte, kwa sababu ukirejea kwenye malengo ya Tottenham Hotspur wakati Daniel Levy anapewa timu kuwa ndio mkurugenzi mtendaji wa klabu ya Tottenham Hotspur mwaka 2001, kwenye press alisema kwamba nitaifanya Tottenham kuwa timu kubwa England sambamba na barani Ulaya, na nitaifanya Tottenham iweze kucheza Champions League iwe regular pamoja na kutoa mataji.
Spurs wamepoteza.
Sasa ukiangalia kwenye mtiririko wa makocha ambao wameshapita hapo, wamepita kina Juande Ramos hapo, wamepita kina Martin Jol, alipita Harry Redknapp kwenye hiyo timu mpaka anakuja kumpata Mauricio Pochettino, ndio kocha ambaye alianza kutengeneza structure ya kile ambacho Daniel Levy alikuwa anakitaka kuanzia mwaka 2001.
Roy Hodgson
Tukaona ile asembo ya vijana ambao wenye vipaji vikubwa wakawa wanatumika kwenye klabu ya Tottenham Hotspur, akatengeneza timu shindani, timu ambayo ilikuwa ni vibrant, wanacheza mpira mzuri wa kushambulia all the time. Harry Kane akiwa ndo mtu wa muhimili mkubwa pale kwenye kikosi cha Tottenham Hotspur, wakamaliza nafasi ya pili kama tunakumbuka 2015 16 nyuma ya Leicester.
bingwa wa Leicester, na msimu wa pili pia walimaliza wakiwa nafasi ya pili.
Na yes, walienda vizuri sana, lakini msimu wa pili pia tukaona wamemaliza hivyo, wakafika fainali ya Champions League, wamepoteza mbele ya Liverpool.
Nafasi ya pili. Walianza nusu finali
Kwa kuna maendeleo chanya yalikuwa yanaonekana, lakini sasa kilichokuja kugundulika kwa Daniel Levy kwamba okay, na Mauricio Pochettino, kocha kijana, kocha ambaye ameweza kutengeneza hii project mpaka kutufikisha hapa, lakini hana experience ya jinsi gani unatoa makombe. Ndipo alipoenda kwa makocha ambao wana experience ya kutoa makombe. Akaenda kwa Jose Mourinho. Kwa bahati mbaya Jose Mourinho alitengeneza kitu chake akaweka alama, lakini alikosa wale wachezaji typical Jose Mourinho ambao wangeweza kumpa kile ambacho Jose Mourinho anakihitaji na kuweza kutoa makombe na Tottenham Hotspur.
Anakitaka.
Alichokiongea Jose Mourinho ndicho alichokiongea Antonio Conte wakati anaondoka.
Conte.
Kuna baadhi ya wachezaji walikuwa tayari wamesharidhika moja kwa moja kwamba hawapiganii tena kwenye ile falsafa ya mwalimu, hawapiganii kile ambacho mwalimu anakihitaji kutoka kwao. Antonio Conte anakuja, anatoka kuwa bingwa Italia na klabu ya Inter Milan. Tulikuwa tunategemea ile njaa mngeweza kuambukiza. Of course siku za usoni aliambukiza ile njaa, determination ya wachezaji ilikuwa kubwa, commitment ilikuwa umeiona imekuwa kubwa, wakafika kwenye kufuzu kucheza finali za Champions League baada ya yani kuingia kwenye makundi kucheza Champions League.
lakini kwa kusuasua.
Alichukua timu tayari ilikuwa iko off the pace. Yeye alichokifanya ni kuhakikisha timu inacheza klabu bingwa, akafanikiwa, ameipeleka, lakini wachezaji wale wale tena wamekuja kumgeuka Antonio Conte. Kwa kuna namna ambayo Daniel Levy badala ya kudili na makocha angeangalia pia kile kitu ambacho wachezaji wanakifanya. Of course wachezaji wengi hawapendi makocha ambao wako too demanding, makocha ambao wanataka uwe perfect kwenye kila kitu unachokifanya, kuanzia mazoezini mpaka kwenye uwanja wa mazoezi. Mauricio Pochettino alivyokuwa akiishi na wachezaji, alikuwa anaishi nao kama watoto zake.
Yeah.
Kwa kulikuwa namna ambayo alikuwa yuko soft kwenye baadhi ya mambo, lakini Jose Mourinho yuko strict kwamba hiki sitaki, hiki sitaki, hiki sitaki. Na hata wale wachezaji ambao goigoi waliondolewa kwenye kikosi, kina Dele Alli kama unakumbuka, alikuwa anawasema mpaka kwenye media. Anakuja Antonio Conte, level yake ya ufundishaji na yale demand, mahitaji, matakwa yake ni kama Jose Mourinho, kitu ambacho kuna baadhi ya wachezaji ambao hawana ile strong mentality ama strong mental strength ile, wanashindwa kuendana na yale mahitaji ya mwalimu. Ndio kitu ambacho Tottenham Hotspur wamekipitia. Wachezaji wengine wakawa wameonekana kama wameshindwa kuishi kwenye mwamvuli wa Antonio Conte, na baadaye wamekuja kumpelekea kocha akafukuzwa.
Na okay. Sawa, lakini hao ndio ambao wanaendelea huko Tottenham Hotspur na Antonio Conte ambaye sasa hivi tena si tena kocha wea, sasa hivi yuko tu free agent kwa kama
Jana sasa na yuko nchini kwao Italy. Kwa sababu baada ya mapumziko alienda kwenda kurejea.
amerejea Italy tayari.
Kwa hiyo nadhani kama barua pia imemfuata nyuma kwa nyuma kule kule.
Imemkutia kule kule.
Lakini ya
Mawasiliano sio maana walizungumza watu wawili na maana ndio ambaye aliongea.
Wakala wake, mwakilishi wake ndo ambaye aliongea.
ndo alienda kuongea nao, lakini Spurs wapo kwenye nani mazungumzo pia na kocha Luis Enrique.
Sawa. Hivi ndivyo hivi. Okay.
Kwa hiyo kuna possibility kama mazungumzo yataenda vizuri, upo uwezekano kwa msimu ujao Luis Enrique akawa ni kocha wa Tottenham Hotspur.
Basi anaweza. Basi sawa, hivi ndivyo ambavyo sisi tunaipull gia nambari 2 na moja kwa moja tunahamia kwenye gia ya tatu na ya mwisho. Tunaipull gia ya tatu, tuna change kuhamia kwenye gia namba 3 tukiangazia Italy na timu yake ya taifa. Kocha Roberto Mancini amebadilisha maamuzi sasa na kuamua kuna haja ya kuanza kuwahusisha wachezaji ambao wana uraia pacha Kuweza kuingia kwenye kikosi cha timu ya taifa, na hii imekuja ni baada ya mchezaji Mateo Retegui kufunga magoli kwenye mechi mbili tofauti, ikambadilisha mawazo. Sasa tuondoke kwenye zile fikra za zamani za kwamba wachezaji wanaocheza ligi hapa nyumbani pekee ndio waweze kuhusishwa kwenye kikosi cha timu ya taifa. Mabadiliko kama haya yanaweza kaleta impact gani kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Italy?
Yeah, kuna mabadiliko ambayo ya muda mfupi yanaweza yakaonekana kwa sababu kama uzalishi tena wachezaji walio bora na kuna wachezaji ambao mna uhusiano nao wa moja kwa moja. Kwa mfano huyu Mateo Retegui ambaye baba yake pia alishawahi kupita pale kuchezea timu ya taifa ya Italia ambayo kikosi cha mwisho kabisa kutoa kombe la dunia 2006, Mauro Camoranesi, yeye alikuwa na uraia wa Argentina lakini alikuwa ana uraia pacha, akatumikia timu ya taifa ya Italia na baadaye tukaona mafanikio ambayo yalipatikana. Kwa hiyo naamini kama kuna baadhi ya wachezaji ambao wana uraia pacha na wana uwezo wa kucheza kwenye timu ya taifa ya Italia, kama watatumika na kutokana na uhaba wa sasa hivi wa timu ya taifa ya Italia kuzalisha wale wachezaji walio bora especially kwenye eneo la kushambulia, naamini kuna matokeo chanya ambayo yanaweza yakaonekana kwenye timu ya taifa ya Italia, kwa sababu namzungumzia hapo Mateo Retegui, mechi mbili anaweka kambani goli mbili kwenye mchezo dhidi ya England alifunga goli moja, na au mchezo ambao wamecheza Italia jana pia ameweza kufunga. Kwa hiyo kama una mshambuliaji wa aina hiyo ambaye nafasi yoyote inayopatikana ni goli, naamini inaweza akaleta mchango chanya, na hii imetokana na Italia hapa katikati wamekuwa na uhaba kwenye eneo la kushambulia. Tunaona walikuwa wanawategemea wachezaji kama kina Andrea Belotti ambao so far wameshindwa tena kuendelea na kile kitu ambacho walikuwa wanakifanya Torino, kwa sasa kama wamepotea. Lakini kuna mshambuliaji wa timu ya Lazio ambaye alikuwa anatumika sana sasa hivi Ciro Immobile, ambaye naye kama sasa hivi zile bunduki zake tena azishoot.
Okay.
Wamekuwa wakihangaika sana wa Italia na hata kelele zilikuwa nyingi sana waliposhindwa kufuzu fainali za kombe la dunia. So watu wakarejea kwenye uhalisia kwamba sawa, hatujafuzu kwenda kucheza fainali za kombe la dunia, lakini so far hatuna tena kikosi bora. Kirejea kikosi ambacho cha Italia kilikuwa bora kabisa, kilikuwa na washambuliaji hatari mno.
Kina Totti
Ukitaja Francesco Totti Roma, kulikuwa na Filippo Inzaghi Pippo, Juve, AC Milan, kulikuwa na mtu kama Alessandro Del Piero anacheza Juve, Christian Vieri Inter Milan, hao wote wako timu moja ya taifa, alafu wote wamba.
mwisho mwisho huku nani Balotelli na ingia toka
Ya Mario Balotelli ile ingia toka yake. Yaani baada ya kile kizazi Italia wakawa wanahangaika kwenye eneo la kushambulia, hawajawa tena na mshambuliaji mwingine wa kiwango cha dunia. Hata Mario Balotelli mimi siwezi kumtem kama mshambuliaji.
hajafanya makubwa sana, lakini
Lakini hata sasa hivi Italy wachezaji ambao wapo nje ya ligi ya Italy ambao ni wakubwa wanaendelea kufanya vizuri ni wachezaji gani?
wapo wachezaji, lakini unajua kuna kitu kimoja ambacho nafikiri Roberto Mancini unajua amepita baadhi ya mataifa, kwa hiyo anachojaribu zaidi ni kuweza kutengeneza ule umoja, kwa sababu kwa mfano kama katika upande wa sisi tunalia sana kwamba wachezaji wetu wafanye vizuri kwa sababu hawatoki nje, hawapati challenge. Kwa hiyo hata tunapoita katika upande wa timu ya taifa kunakuwa hakuna kipya. Kwa hiyo unapokuwa na wachezaji wengi ambao wametoka nje, wanaenda kupata uzoefu tofauti tofauti, lakini pia wanaenda kukutana na aina ya wachezaji tofauti tofauti, lakini hii inaenda zaidi kwenda kusaidia katika upande wa timu ya taifa. Mfano mzuri, mara mwisho Ujerumani wanachukua ubingwa, asilimia ya wachezaji wengi pia waliwaita walikuwa wanacheza katika upande wa mataifa ya nje. Kina Ozil nafikiri walikuwa miongoni mwa wachezaji bora hawa, lakini na kina wachezaji kama kina Lucas Podolski. Kwa hiyo ukiangalia kwa asilimia kubwa anachohitaji zaidi hawa wachezaji ambao tayari washavuka boda, ina maana kwamba ni muda sasa kwanza kuwaita kwa ajili ya kwenda kufanyaje, kwenda kuongeza nguvu katika upande wa timu ya taifa. Lakini Ujerumani nao walikuwa na sera hiyo hiyo, yaani kama mchezaji hauchezi katika upande wa ligi ya ndani, kuna possibility chache sana kuitwa katika upande wa kikosi cha timu ya taifa ya Ujerumani. Kwa hiyo walikuwa wanaangalia sana Bayern Munich pamoja na Borussia Dortmund, lakini mwisho wa siku imebidi sasa waachane na hiyo sera, waanze kuangalia pia na wachezaji ambao waliopo katika upande wa mataifa ya nje. Kama Spain nao pia sera yao nadhani pia ilikuwa ni mule mule, walikuwa wanaangalia Barcelona, Madrid, wanagusa kidogo na Atletico Madrid, lakini sasa hivi wachezaji wengi ambao wanacheza katika upande wa mataifa mengi tunaona wamekuwa wakifanyaje, wakijumuishwa, lakini wanaenda kwenda kutengeneza kitu ambacho kinachokuwa bora, kwa sababu kuna zile mechi unakuta Spain labda na England, lakini unapokuwa na wachezaji ambao wamecheza katika upande wa ligi ya Uingereza, Kidogo wanakuwa wanajua utamaduni wa Uingereza uko vipi. Kuona hii pia inakuwa inamsaidia mwalimu kuweza kuiandaa timu.
Okay. Okay.
Na hata ukiangalia kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Italia, wachezaji ambao kwa sasa wana yani wenye asili au wenye ile asili ya Italia ambao wanacheza nje ya Italia. West Ham kuna Gianluca Scamacca yuko pale, Paris Saint-Germain kuna mwamba anaitwa huyu midfield wao, nikimkumbuka nitamtaja midfield wao ambaye Marco Verratti yuko pale.
Yuko PSG.
Kwa hiyo unaona wana wachezaji wachache ambao wanafanya vizuri nje ya Italia, lakini Gianluigi, yes, Gianluigi Donnarumma yuko
Donnarumma si ni Muitaliano, yuko PSG naye pia.
Ambao hao sasa wakijumuisha wanaweza kuleta mabadiliko makubwa kwenye kikosi cha Italy.
PSG. Ano, na wapo kwenye kikosi cha timu ya taifa wapo, ila sasa alichokisemea Roberto Mancini ni kutaka kuchukua wachezaji kutoka nchi nyingine, yani wale
Wapo.
Wale ambao wane
wenye asili ya nchi nyingine. Mfano kama huyo Mateo Retegui, yeye baba yake ni Mwargentina, kwa anaweza akachezea timu zote mbili kwa sababu mama Muitalia, baba Mwargentina, kwa hiyo ana raia pacha kwa na anacheza Boca Junior ya Argentina.
Anaria pa.
Kwa baada ya kuitwa kwenye timu ya taifa ya Italia tukaona alichokifanya, na hata sasa hivi timu ya taifa ya Italia ukiangalia kuna baadhi ya wachezaji wengine kama yule Gnonto ambaye anakipiga Leeds ni black kabisa. Miaka ya huko nyuma isingekuwa kitu rahisi kuona mchezaji mwenye rangi nyeusi akitumika timu ya taifa ya Italia, lakini so far kwa sasa hawana tena zile best products kwenye mpira wao, ndio maana na wao wana haha sasa kuanza
Kuitwa timu ya taifa
Wanatafuta njia mbadala.
kuhakikisha wachukue hawa raia wengine ambao wamezaliwa kwenye nchi nyingine ambao wanaweza kuchezea Italia wakachezea timu ya taifa ya Italia.
Okay, sawa. Basi hivi sisi ndivyo ambavyo tunatamatisha Sports Gear leo hii. Tuko na Ayubu Mgando, mzee wa mafuta, El Chongo Mtumbadi, lakini po na Juma Shabani, mzee wa Toronto majirani. Tuko hao hapa. Mimi niendelee tu kuwasisitiza, kama mna ndugu zenu endelee kuwasisitiza, waendelee kubashiri kwa kupitia Tabiri na Ushindi ya PMTV, ambapo promotion hii inaendelea huko kwenye Instagram yetu ni PMTV TZ. Hivi ndivyo ambavyo utatupata kwenye Instagram. Ingia sasa hivi ufuate vigezo na masharti aja, alafu ujinyakulie mkwanja wako mrefu kabisa shilingi 100,000. Hizi zitatoka kwa washindi watatu wa kwanza ambao watatabiri kwa usahihi mchezo wa Tanzania na Uganda ambao unatarajiwa kuchezwa hapo kesho. Unatakiwa utuambie mchezaji wa goli, mfungaji wa goli la kwanza itakuwa nani, lakini tuambie full match itakuwaje, matokeo yake.
ngapi ngapi?
Itakuwa ngapi ngapi, unatuandikia pale, alafu mwishoni unaandika na ID number ya PMBet. Vigezo vipo vizuri kabisa, vimeorodheshwa cha kwanza mpaka cha mwisho kule kwenye Instagram yetu. Kwa hiyo fanya hivyo kutembelea ili uweze kufuata utaratibu na uweze kupata hicho kitita kizuri kabisa kutoka kwetu PMTV. Mimi ni Justa Julius na hii ni Sports Gear, hii ni PMTV. Endelea kusubscribe.